Mmechanga shilingi ngapi? 10,000, si ndio? Diwani laki ngapi? Nachanga hapa. Kwa hiyo viongozi wangu wa chama, amesema mwenezi kwamba ninyi chama mmeweka duka, mnalo jukumu la kuikagua duka kuhakikisha kwamba duka linafaa au halifai, si ndio jamani? Sasa hapa ndio tunaanza. Hii ni shughuli tunafanya nini? Na kabidhi 500,000. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, zahanati ile ianze kujengwa pale, ili sisi halmashauri, mimi na Mheshimiwa Vero, tubebe hii agenda tukaongeza mapato ya halmashauri, zahanati ikamilike. 500,000 hizi hapa. Image hoye! Ambao mlichukua karatasi ile ya kupigia kura mkaweka kura zote za ndio kwangu, ninawashukuru sana. Bahati mbaya ni kwamba wachache wetu na hii nayo lazima tuiweke vizuri, wakati wa kupiga kura zile za ndio au hapana, kijiji kizima cha Image chenye wapiga kura zaidi ya 1000 na kidogo, wakasema kura za hapana zilikuwa 3. Nao tuwapigie makofi mengi sana. Jamani, zilikuwa ngapi?
3.
Lakini nyingine zote zilisema Lakini tafsiri yake ni kwamba ukiwa kiongozi unachaguliwa, lazima za hapana ziwepo, kwa sababu hizo zinakamilisha ubinadamu tulio nao.
ndio.
Wewe unaweza kujiona uko vizuri, unaweza kujiona umependeza, si ndio? Lakini akatokea mtu akasema hujapendeza, hujavaa vizuri. Kwa hiyo naye lazima umkubali, kwa sababu anakuwa amekukosoa. Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao mliweka kura za ndio na za hapana kwa nia njema ya kuijenga Image yetu. Lakini la pili, nimekuja kuwashukuru kwa imani mliompa mbunge wangu Swalle. Na wakati leo nafanya mikutano asubuhi, niliongea naye nikamwambia, mheshimiwa, leo nina mikutano na wananchi kata nzima ya Kidegembye. Akaniambia, mwenyekiti, kila utakapoenda nipelekee salamu zangu za upendo kwa wananchi. Lakini akaniambia kwa umuhimu wa watu wa Image, wape salamu wananchi wangu, waambie kwamba mimi mbunge wao ninawapenda na nitaendelea kuwapenda na niko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo pokeeni salamu za mbunge wenu Swalle, anawasalimieni sana. Lakini la tatu, ni washukuru kwa kumpa kura za ndio nyingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa Image Rais alipata kura 99%. Tujipigie makofi mengi sana. Na uwepo wa zile kura ambazo Mheshimiwa Rais amepata hapa ilionyesha ni jinsi gani wananchi wa Image tulizielewa kazi alizofanya Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ninawashukuru kwa sababu rais hawezi kuja hapa, mimi nimekuja kumwakilisha kwa niaba yake, ninawashukuru sana. Kama nilivyosema, mimi ni mtoto wenu na mengi tumeendelea kuzungumza pamoja. Leo nimekuja na mambo machache sana ya kuwaeleza sasa kitu gani tunapaswa tufanye ili Image yetu iweze kwenda mbele. Wakati nimeshinda hapa, kwanza kabla sijagombea, wazee wangu maarufu wa kijiji hiki wakiwemo viongozi wa chama, wakiwemo waasisi wa kijiji hiki, waliniita mimi kuniomba nigombee udiwani. Waliponiita kuniomba nigombee udiwani wa kata hii, mimi nilikubaliana nao. Ni kama ambavyo Yesu alitumwa na Mungu kuja kuokoa wananchi, Yesu angekataaje? Kwa hiyo waliponiomba nigombee udiwani kwenye kata hii, nikasema mimi kijana wenu niko tayari kugombea udiwani wa kata hii ya Kidegembye. Kwa hiyo ninawashukuru sana wale wazee ambao waliniita kikao kile. Ninakumbuka ilikuwa siku ya Pasaka, wazee wale waliahirisha shughuli zao nyingi, kwamba niwashukuru sana wale wote ambao wameanza kuchanga michango ya kujenga zahanati yetu ya hapa Image.
Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Bahati mbaya kuliko zote ni kwamba akaunti yetu ya kijiji ilikuwa imelala, na hii imechukua muda mrefu kufufua ile akaunti. Ndio maana unaona shughuli ya ujenzi wa zahanati pale haijakamilika. Lakini ninyi wananchi mmechanga michango yenu, mmetoa pesa zenu, kijiji kimezipokea, kimeziweka akaunti tayari kwa matumizi ili shughuli ya ujenzi wa zahanati ianze kujengwa. Niwashukuru na naomba tujipigie makofi kwa kukamilisha michango hiyo ambayo tumeitoa. Sasa niwaulize swali, mimi diwani leo nimekuja, nichange nisichange? Jamani, nichangie nisichangie? Image oye! Niliwaeleza wakati wa kampeni kwamba tunalo jukumu la kuijenga Image, na Image hii haiwezi kujengwa na mtu mwingine, inajengwa na sisi wenyewe. Uongo ukweli? Na mimi diwani wenu mmeniweka mbele, ninalo hilo jukumu la kuhakikisha ninawapeleka mbele kweli kweli, kwa sababu mimi hapa si nyumbani, si ndio? Na mimi katika kuwaunga mkono nitachangia keshi hapa 500,000. Nichagua mimi kuwa diwani wenu, naomba mkakae, naomba niwahakikishie mimi ni kijana wenu, sawa jamani? Nitawapa ushirikiano wangu wote. Oye jamani, itengenezwe isitengenezwe? Jamani, ni muhimu sio muhimu? Ninazo habari njema. Baada ya kuingia kwenye baraza la madiwani, ni kweli hatukuwa na bajeti ya kuikarabati barabara ya kutoka hapa Image kuelekea Matembwe, lakini tulipozungumza na meneja wa TARURA na akasema kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa halmashauri na mbunge wako na mheshimu sana, nawapa kilomita 3 kwenye bajeti hii ya dharura. Kwa hiyo barabara hii ya kuelekea Matembwe, watu wa TARURA wameshakuja hapa, niliwaleta. Wakati ninawashukuru wazee nilipowaita hapa, mwenyekiti wa kijiji nilikueleza kwamba watu wa TARURA wanakuja, na walipokuja hata hapa, bahati mbaya wewe ukuwepo, mtendaji wa kijiji uliwapeleka, si ndio? Wanatengeneza, lakini muhimu nimewaambia warekebishe kwanza kwenye maeneo korofi ili barabara ipitike. Hapo vipi jamani? Tumeamua vizuri, hatujaamua vizuri? Kwa hiyo maeneo yote korofi ikiwemo ule mlima Udeka, mule bondeni mote kutafanyiwa marekebisho maalum na kuwekwa kifusi ili katika kipindi hiki barabara ifanye nini? Na nayo sekondari yetu pale hapa Image, ambayo kimsingi sekondari ile imejengwa kwa pesa ya serikali kuu. Niwapongeze wananchi kwa namna ambavyo tulishiriki kwenye shughuli za maendeleo. Tujipigie makofi mengi sana. Shughuli zile tulizozifanya sekondari ile sasa imeshakamilika, lakini tuna uhaba wa nyumba za walimu. Tunayo shule ya Nzungule, tuna uhaba wa nyumba za walimu. Tulipotafuta tafuta ukoko huko, na kwa sababu kama nilivyoeleza, tulipotafuta tafuta ukoko huko, tunapata nyumba ya mwalimu mkuu pale shule ya msingi Nzungule itakayokuja kujengwa nyumba ya 2 in 1 inajengwa pale Nzungule. Fedha zimeshaandaliwa na wakati wote shule itapokea fedha. Ninaomba tuendelee kushirikiana wakati ambapo sisi tunaendelea kuhangaika kutafuta nyumba za walimu pale sekondari. Lakini la tatu, mshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametupa fedha pale sekondari milioni 58 kukamilisha milioni 58,700,000 kukamilisha jengo la utawala pale sekondari Image. Milioni 58,700,000 zimeshakuja na wanazifanyia kazi ili jengo lile likamilike. Niwaombe wananchi tuendelee kushirikiana, kazi ile ni ya kwetu. Lakini yako mambo mengine nitawasikia hapa Hawanga. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nikawataka watu wa mamlaka ya maji RUWASA waeleze maji kuhusu mpango wa maji hapa Hawanga. Nafahamu kulikuwa na mpango wa kuchimba kisima kirefu hapa Hawanga. Zile fedha zilikuwa shilingi ngapi? Hawanga oye! Mheshimiwa mbunge alipanga hapa kichimbwe kisima cha milioni 100.
Bahati nzuri walipokuja wataalamu wetu, waliposurvey ilionekana maji hayafanyi nini? Hayapatikani. Walichimba wakaona maji hayapatikani. Sasa tumefanya nini? Mheshimiwa mbunge wakati wa kampeni aliwaeleza kwamba kwa kuwa maji hayapatikani Havanga, zile milioni 100 zilizotengwa ambazo rais aliwapa kwa ajili ya Havanga, wasihamishe Havanga, zibaki kwa ajili ya Havanga, watafute chanzo kingine ili maji yafanye nini? Yapatikane. Na mimi kwa maelekezo yale yale ya mheshimiwa mbunge nataka niwaombe, nitayasimamia. Pesa ile milioni 100 iliyokuja kwa ajili ya Havanga, watu wa RUWASA hawawezi kuhamisha hapa hela mpaka maji yafanye nini? Watafute chanzo kingine. Na uzuri sisi kata yetu Mungu ametupa utajiri, tunavyo vyanzo vingi vya maji. Uongo kweli? Kwa hiyo waje wasurvey ili tupate maji ya uhakika, hata ikiwezekana ya gravity, badala ya pampu au ya nini, tupate maji ya kutega ili wananchi wetu tuwe na uhakika wa maji safi. Na mimi jambo hili nilimuomba mheshimiwa mbunge kwa unyenyekevu mkubwa, na bado nitaendelea kumuomba. Wananchi wangu wa Havanga, naomba tuvute subira. Kwanza ndio kuna kucha, uongo kweli? Yaani jamani, kama ni kazi nimeanza hapa na miezi 2, si ndio? Nataka niwaombe, nipeni subira, mpeni mbunge wenu subira, mpeni mheshimiwa rais subira, ili tuone haya ambayo tumeahidi tuyasimamie na kuyafanyia kazi. Nilitaka kusema nini? Mimi ndio diwani wenu, na wakati wote niliwaahidi kwamba mimi nitashirikiana na ninyi kwenye shida na raha. Lakini ukiwa kiongozi, wewe kazi yako ni kutangulia mbele kuwaongoza wenzako, si ndio? Natoa mifuko 20 ya simenti hapa. Tena sio ahadi, keshi. Mifuko ile 20 ya simenti nayoitoa, nataka mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mwalimu mkuu wa shule, mtafute namna mkarabati hili darasa, angalau hata hapa chini tupige lipi jamani, au sio? Kwani hili darasa hawasomei watoto? Ni ukumbi. Darasa locha kali kwa hapa, lakini mifuko 20 inatosha. Mkuu wa shule amesema inatosha na change inabaki, mpigieni makofi. Jamani, huo utakuwa mchango wangu mimi diwani kwa ajili ya kuwaunga mkono. Mifuko 20 si 400,000. Si nimesema natoa kesh? Sitaki ahadi bwana. Maana ahadi na mambo. Wananchi bwana wazee bwana, diwani bwana aliahidi hajatoa. Sasa mimi nataka nitoe hapo vipi? Sasa niwaombe viongozi wangu wa chama mko hapa, mje niwakabidhi hizi pesa ili mkabidhi serikali. Kabidhi serikali. Jamaa mtiweni.
Barikiwe sana.
Waheshimiwa wananchi. Waheshimiwa wananchi.